Katika kitabu aljanaiz ni Bulughul Marami min adillati alahkam cha Alhafidh Shihabuddin Abul Fadhl Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Ghaliban katika suala la janaiz, ahlul ilmi hawaanzi moja kwa moja katika kutaja masaili ya janaiz, kama vile masala ya ghasl almayit wa takfinuhu thumma as-salatu alayhi thumma dafnu. Pamoja na kwamba haya ndiyo mambo ya wajib, anapofariki mtu Muislamu wajibu ni kufanyiwa hayo mambo manne, lakini ghaliban wanapozungumzia masaili haya ya janaiz kutanguliza mambo muhimu ambayo hayana budi watu kuyajua. Na ndio maana katika darasa iliyopita tukawa tumesoma masala ya istidad bil maut, tukatoa maelezo katika suala hilo, mtu kujiandaa kwa ajili ya mauti. Lakini kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuwafahamu kabla ya hayo. Pia vile vile adabu za iyadatul marid, adabu za kuwatembelea wagonjwa. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ahkamul Janaiz ametanguliza baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sisi kuyafahamu. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri tukayaangalia angalau kwa ikhtisar, hata kama hilo litachukua darasa mbili tatu na kuendelea, lakini kuna fawaid, na lengo ni sisi ni kustafidi. Na kwa kuwa haya ni mambo ambayo yanatokea katika mujtamaa wetu, yametuzunguka kila wakati, na sisi tutasoma dini, pengine tutarudi katika miji yetu, baadhi yetu au baadhi yenu watarudi katika miji yao, wataulizwa kuhusu masaili haya. Kwa hiyo wawe na irshadat na mwongozo wa kutosheleza ambao umejengwa juu yake hujja au umejengwa juu ya hujja. Katika mambo ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameanza nayo, kwanza ameanza na suala la mgonjwa mwenyewe, sababu mara nyingi kama nilivyotangulia kusema, watu hutanguliwa na maradhi mara nyingi, ndio kisha baadaye yakaja mauti. Pamoja na kwamba mauti yana sura nyingi, mtu akafa kwa ajali na mengineyo, au akafa bila kuumwa, ghafla tu ameanguka tayari mauti imemfikia, ndio ikawa siku zake zimefika. Lakini watu watakuwa wanauliza vipi alikuwa akiumwa, kwa sababu ghaliban watu hupitia katika marhala ya kuumwa, japokuwa kwa muda mfupi. Sasa ikiwa mtu amepatwa na maradhi, basi ni viashiria kwamba pengine atakuwa ni katika safari hiyo, mauti tayari hayo yanamkaribia, au ikawa vinginevyo. Pamoja na kwamba kuumwa sio kufa, lakini mara nyingi sana zinakuwa ndio ishara za mauti. Baadhi ya maradhi utakuta mtu akishayapata basi anayakini kwamba hii ndiyo safari, siponi mimi mpaka nafa. Afana Allahu wa iyyakum. Katika mambo ambayo yanatakiwa tuyafanye au tuyatambue ni kwa mgonjwa anapokuwa mtu katika hali ya maradhi, maradhi yoyote yoyote, maradhi, kila sampuli inaitwa maradhi ni maradhi. Hakuna baadhi ya maradhi kwamba haya maradhi ya kikafiri, haya maradhi ya Kiislamu. Maradhi ni maradhi tu. Kwa maradhi yoyote mtu aliyokuwa nayo ni wajibu juu yake kwanza kuridhika na hukumu na makadirio ya Allah tabaraka wa taala, Awe na aridhike na yale maradhi aliyopata, kwamba Allah ameshahukumu imekuwa hivi. Mtu anaweza akapewa maradhi kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni ibtila. Allah akampa mtihani kwa kumjaribu, hana makosa yoyote, imetokea pengine amezaliwa na maradhi hayo. Kuna watoto huzaliwa na maradhi, tukuta mtu huyu ana pumu, yule ana sukari, kuzaliwa nayo, huwezi kusema akajitakia. Na mingineyo katika maradhi, wengine wanazaliwa mioyo ni mikubwa, mara mioyo si una hivi. Almuhimu, Allah tabaraka wa taala anaweza kumpa maradhi mtu kwa kumjaribu, pengine tangu utoto wake au katika ujana wake au katika utu uzima wake. Ibtila. Atasbirun, mnajaribiwa, mtasubiri, mtafanya subra. Kwa hiyo ukiwa una maradhi yoyote yale, kwanza unatakiwa uridhike na hii qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia unaweza ukapewa maradhi kama adhabu. Allah anakuletea adhabu, anakuonja na kukuadhibu hapa hapa duniani kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yako. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni maradhi ya kujitakia, lakini nafsi yako ina mchango mkubwa katika hilo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakuadhibu. Sasa pia hutakiwi kulalamika, iwe ni maonjo tu Allah amekujaribu au ni adhabu Allah tabaraka wa taala amekupa, vyovyote itakavyokuwa, maadamu umepatwa na maradhi hayo, basi unatakiwa ufanye kwanza uridhike, kwa sababu kutokuridhika kwako ikawa walalamika, wasononeka, hakutakuzidishia zaidi ya maradhi, na wala hayo maradhi hayataondoka kwa sababu walalamika. Ikawa walalamikia watu, wasononeka, mimi jamani nimefanya nini, jamani hivi na hivi, walalamika kwa sababu ya maradhi uliyopata, utakuwa wafanya makosa. Na mtu anapokuwa katika maradhi akaridhika na akasubiri, Allah humfutia madhambi yake. Kwa hiyo inatakiwa kwanza uridhike, na pili uwe na subra juu ya kadari ya Allah tabaraka wa taala, na usitamani mauti, usiwe watamani mauti. Hutakiwi kufanya namna hiyo kwamba afadhali mimi nife, afadhali mimi nife. Tutazisoma baadhi ya hadithi zitakuja hapo mbeleni insha Allah. Usitamani mauti. Pengine sasa hiyo ndio fursa umepewa ya wewe kujitengeneza baina yako na Mola wako. Umefanya israfu kwenye nafsi yako, ulisahau, ulighafilika, ulihadhalika na uzuri wako, ulihadhalika na mali yako, ulihadhalika na nguvu zako na ujana wako. Sasa umepewa mtihani, pengine sasa hii ni fursa ya wewe kurudi baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala, ukatengeneza nafasi uko nayo. Hizi ni nasaha kwa wale wagonjwa wote. Usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ridhika na ulichopewa na Allah, ima kwa mtihani au kwa sababu ya adhabu kutokana na yale uliyofanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo acha kulalamika wala usitamani mauti. Hutakiwi kutamani mauti. Allah anaweza juu ya kila kitu. Allah tabaraka wa taala ni muweza. Allah ana uwezo wa kuyaponya maradhi ambayo hayaponyeki, maradhi yaliyoshinda madaktari, Allah anaweza kuyaponya.
Ukabadilika ukawa wewe ni salima muafa. Allah jalla wa ala. Kitu cha msingi unatakiwa utimize haki za watu katika kipindi kama hiki. Kama una haki za watu, una madeni, amana, wadia, wadai za watu, umewekewa mali za watu, bwana nishikie hii, basi ainisha kila kitu kiende kwa wenyewe. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, kwa hakika Allah anakuamrisheni kuzifikisha amana kwa wenyewe. Kwa kama na hukuku za watu, kuna mambo ya kuhusia. Haya masala ya kuhusia na kuandika wasia ni mamoja, waumwa au huumwi. Utakiwa una wasia wako wa kutoa muongozo, hasa inapokuwa wewe ni mtu una mambo mengi ambayo yana ghumudhi ndani yake, yanahitaji irshadati. Toa maelezo ili watu baada ya kuondoka wewe waone kwamba ala, kuna hiki kumbe ni chake, hiki si chake, jambo hili liende hivi na hili liende hivi. Kwa hiyo unapokuwa katika hali hiyo, inakuwa wasia ni muakkada. Andika wasia, usia. Pia vile vile katika mambo ambayo tunatakiwa tunapohudhuria wagonjwa, tunapokwenda kuwamsalimia wagonjwa, tukawaona wamefika katika hali ya sakaratul mauti, hali ya kukata roho, basi tunatakiwa tuwalakinishe kauli ya tauhid. Umwambie sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Huenda Allah tabaraka wa taala akamuua katika hali ya kutamka shahada, na inafahamika fadhila za hilo. Kadhalika kuomba kheri katika hali hiyo, kumwombea yule aliyekuwa katika sakaratul mauti. Talqinuhu bishahada, kumlakinia shahada. Na wajibu kwa wale ambao wamehudhuria ni kumziba macho na kumwombea dua na kufanya haraka kumwandaa na mengineyo. Sasa tuanze na suala la yaliyo wajibu kwa mgonjwa. Tumesema ni kuridhika na qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Ajabu iliyoje jambo la mu'min! Kwa hakika jambo lake lote mzima kheri. Haya, jambo lake lote ni kheri, na hilo haliwi kwa yeyote isipokuwa kwa mu'min. Mu'min akipatwa na sarra, mambo ya kumfurahisha, anashukuru na inakuwa ni kheri kwake. Mu'min anapopatwa na jambo la kufurahisha anashukuru na inakuwa ni kheri kwake, na anapopatwa na jambo la kumdhuru anasubiri na inakuwa ni kheri kwake. Akiwa katika kheri, Allah amempa nafasi kuonyesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushukuru, anashukuru, hii ni kheri. Na akipatwa na madhara kama maradhi, anasubiri na hiyo ni kheri kwake. Na kitu kingine, anatakiwa mgonjwa aweke dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kwa kudhania kwamba Allah atamsamehe, ameweka matumaini kwake subhanahu wa ta'ala kwamba Allah tabaraka wa taala atamsamehe makosa yake, Allah atamuingiza katika janna, aweke dhana nzuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, asife mmoja wenu isipokuwa ana dhana njema kwa Allah, anafanya wema katika dhana kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana anamdhania wema Allah jalla wa ala. Pia vile vile anatakiwa baina ya hofu na rajaa, awe wakati huo huo ana hofu juu ya adhabu za Allah, lakini pia vile vile awe na matumaini na rehma zake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yule ambaye maradhi yamemzidia, aumwa sana, maumivu ni makali, haijuzu, haifai kwake yeye kutamani mauti, kwa hadithi ya Ummul Fadl radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala alayhim wa Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yashtaki fatamanna Abbas almaut. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwao na hali ya kuwa Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaugua, akawa anatamani, Abbas akawa anatamani mauti, afadhali ningekufa mimi naumwa namna hii. Sasa akawa anatamani mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya am la tatamanna almaut, ewe ammi usitamani mauti, fa innaka in kunta muhsinan fa in tuakhar tazdad husna au ihsana ila ihsanika khairun lak wa in kunta musian fa an tuakhara fatustatab min isaatika khairun lak fala tatamanna almaut. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ammi yake Abbas bin Abdul Muttalib, ewe ammi usitamani mauti, ikiwa wewe ni mwema alafu ukapewa muda ukawa unazidisha wema juu ya wema wako, ni bora kwako wewe. Sasa hivi una khairati, una wema, lakini ukipewa fursa nyingine ya kuishi, wema wako utaongeza zaidi, itakuwa ni kheri kwako wewe. Na kama ikiwa wewe ni muovu alafu ukapewa muda, unaweza ukajilaumu katika ule uovu wako uliofanya, na ukaudiriki uovu wako, ukatengeneza uovu wako, ukaweka wema mahala pake, itakuwa ni kheri kwako wewe. Usitamani mauti. Kwa hiyo mtu asije akatamani mauti kwa sababu maradhi yamemzidia. Katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu marfu'an, tutaisoma hadithi kwenye kitabu Bulughul Marami, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yatamannayanna ahadukum almaut, asiyatamani mmoja wenu mauti, usitamani kifo. Fa in kana la budda fa'ila, ikiwa hakuna budi mwenye kufanya hivyo. Sasa waona kwamba mambo yalivyokuzonga, hakuna raha katika maisha tena, hiki kimekuondokea, hiki kimekuondokea, hali yako pengine waumwa mpaka umeoza, watoka wadudu, afana Allah wa iyyakum, hali ngumu, maradhi mazito, waona afadhali nife. Sasa ikiwa waona kwamba hakuna budi, basi faliyaqul, mtu aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ewe Allah mula wangu, nihuishe muda wa kuwa uhai ni bora kwangu mimi. Kama uhai ni bora kwangu mimi, nipe uhai. Watawaffani idha kanat alwafatu khairan li, na niuwe ya Rabbi ikiwa kifo ni bora kwangu mimi. Usitamani moja kwa moja kwamba bora nife, la, sema Allah nihuishe, nipe uhai ikiwa uhai ni bora kwangu, na niue ikiwa kifo ni bora kwangu. Kwa hiyo na jambo la nne, anapokuwa mtu ana haki za watu, basi azipeleke kwa wenyewe, ikiwa ni wepesi katika hilo, na ikiwa kuna uzito basi ausie. Ikiwa kuna uzito kwa wakati huo kutekeleza hiyo haki, kwa kuwa hana, Basi aweke wasia, wahusie watu wake, awaambie mimi kuna hiki na hiki. Na haki hapa ni ausaa kuliko mali, usije ukaona haki ni mali peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min irdihi, yoyote ambaye ana dhulma yoyote kwa ndugu yake kwenye hishma yake, alimvunjia hishma ndugu yake, akamzulia jambo la kumvunjia hishma, amemsema kwa lugha ya kumvunjia hishma, amemfedhehesha, amemtukana, jambo lolote lile la kumvunjia hishma yake, ili mradi amporomoshe. Sasa amefanya hivyo yeye. Sasa yoyote ambaye, hii ni dhulma, ukifa nayo mtakwenda kukutana siku ya Kiyama. Sasa yoyote ambaye ana dhulma katika hishma ya ndugu yake, au malihi, au mali yake, amedhulumu katika mali ya ndugu yake, falyuaddiha ilayhi, basi na aitimize kwake, aipeleke kwa mwenyewe, qabla an yatiya yaumul qiyama, kabla haija kuja siku ya Kiyama, la yuqbalu fihi dinaru wala dirham, kabla haija kuja siku ya Kiyama ambayo haikubaliki dinari wala dirham. Hakuna cha kuangaliwa mambo ya ndururu huko na pesa, kwamba lete pesa, kosa hili shilingi milioni 2, hakuna mambo hayo. Hakuna faini kwamba maadamu umemtukana huyu basi ima hili au hili utapata adhabu hii au faini shilingi 50,000. Hakuna masala ya pesa. Kwa hiyo haki ya watu uilipe kabla ya siku ya Kiyama ambayo hakuna dinari wala hakuna dirham. In kana lahu amalun salihun ukhidha anhu minhu, ikiwa ana amali njema zitachukuliwa. Kama wewe ulikuwa una amali zako njema umezifanya, una kheri umezifanya, lakini huku umemdhulumu mtu haki yake, heshima yake au mali yake, na hukumwomba msamaha hapa duniani au hukuilipa haki yake, siku ya Kiyama zile amali zako zitamegwa kwa kadiri ya ile dhulma uliyoifanya, itamegwa fungu lake pap, amali yako njema. Wa utiya sahibahu, na atapewa yule mwenye haki yake. Sasa maadamu wewe umemtukana huyu, tutachukua zile swala zako za qiyamu layli, tutazichukua sisi baba. Haya, chukua bwana wewe. Kwa hiyo ukitafuta kwenye qiyamu layli huna thawabu hata moja, zimepewa sahibi yako. Wa in lam yakun lahu amalun salih, na ikiwa hana amali njema, huna qiyamu layli wala swala za jamaa wala chochote, ukhidha min sayyiati sahibihi, utachukuliwa uovu wa ule mwenzake. Mwenzako amefanya madhambi anayo, akudai ana haki, anakudai wewe, ulimvunjia hishma au ulimuibia mali yake, wewe hukumlipa katika wakati wa uhai wako, na huyu mwenzako ana mambo maovu aliyoyafanya. Kwa hiyo atachukuliwa maovu yake, fahumilat, ukhidha min sayyiati sahibihi fahumilat alayhi, itachukuliwa katika yale maovu ya mwenzake, alafu atabebeshewa yeye. Huyu bwana alifanya hivi na hivi na hivi, lakini wewe ulimdhulumu na ukumpa haki yake, tutachukua haya maovu yake tutakupa wewe. Watu wanalipana kwa amali siku ya Kiyama, hakuna kulipana dinari wala dirham. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, na hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Mtu muflis mnamjua? Qalu wal muflisu fina man la darahima lahu wala mataa, akasema aliyefilisika kwetu sisi ni yule mtu asiye na pesa wala hana bidhaa yoyote. Maana unaweza kuwa huna pesa lakini una duka limejaa mali wauza, zitarudisha hizi, au una wanyama waweza kauza. Sasa huyu hana pesa wala hana chochote, huyo ndio muflis kwetu sisi. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sawa, huyo ni muflis, lakini innal muflisa min ummati, muflis wa kweli hasa katika umati wangu, mtu aliyefilisika hasa katika umati wangu, yati yauma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakah, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama akiwa na swala na saum na zaka. Wa yati qad shatama hadha Na anakuja hali ya kuwa amemtukana huyu, wa qadhafa hadha, na amemzulia huyu, amemzulia uchafu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wa safaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu, yani kapiga, kanyang'anya, kafanya hivi, kaua, katukana, wa dharaba hadha, na amempiga huyu. Kwa hiyo amefanyia watu dhulma kwenye mali na kwenye heshima zao. Fayu'ta hadha min hasanatihi, atapewa huyu katika mema yake ya huyu aliyedhulumu. Wa hadha min hasanati, na huyu atapewa vile vile katika mema yake huyu mtu aliyedhulumu. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yake yakiisha, kama anayo, lakini sasa mema yake yameisha, kabla an yuqdhiya ala ma alayhi, kabla ya kumaliziwa ya kulipwa yale aliyonayo katika madeni, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale maovu yao, faturihat alayhi, alafu atatupiwa juu yake. Ule wema wako ukiwa sasa umeisha, huna cha kuwalipa watu, wanaangaliwa wale waliobaki sasa katika maovu yao, yanachukuliwa yatupwa juu yako. Thumma turiha fi nnar, kisha atatupwa motoni. Rawahu Muslim. Sasa huyu ndiye mtu muflis, amefanya amali kwa ajili ya kulipa watu madeni yao. Kwa hiyo man mata wa alayhi dainu, Mtume sala salam asema tena, atakayekufa na hali ya kuwa ana deni, falaisa thamma dinaru wala dirham, ajue kwamba huko hakuna dinari wala dirham, walakinaha alhasanatu wassayiatu, lakini ni wema na uovu. Allahu almustaan. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dainu dainan, deni ni sampuli mbili, ni madeni mawili. Faman mata wa huwa yanwi qadaahu fa ana waliyuhu, atakayekufa na hali ya kuwa ananuia kulipa, kwamba mimi nataka kulipa, mimi basi mimi nitakalitawalia deni hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo, mimi ndiye nitakayetawalia deni hilo. Waman mata wa huwa la yanwi qadaahu, na yule atakayekufa na hali ya kuwa anuii kulipa, kwa maana mimi simlipi bwana. Maana kuna watu wako namna hiyo, ushamkopesha akamwambia mimi silipi bwana, wala wewe usipate shida ukahangaika. Yeye kashaamua kwamba yeye kashaamua katika nafsi yake, hata nikipata simpi, lakini bwana nimekukopesha, umekuja umekulalamikia udugu, umelalamikia hisani, mimi bwana ndugu yako na shida, ukataja udugu, ukataja ujamaa kwamba mimi ni jamaa bwana, ukaapa kwa jina la Allah, wallahi vile mimi, ukabembeleza, ukachuna uso, ukaonyesha uko wewe udhalili wahitajia, ukapewa, ukaahidi kwamba mimi ikifika kitu fulani wakati fulani nitatoa. Sasa wapata, Allah akupa ili ulipe, wasema simpi. Ha? Kama mtu yuko namna hiyo atakiwa ajirekebishe, na Allah ajua kwamba umepata au haukupata. Sasa yule ambaye sasa ana deni, anadaiwa, alafu ananuia kwamba anawekania kwamba silipi, sio? Fadhaka alladhi yu'khadhu min hasanatihi, huyu ndiye ambaye atachukuliwa katika mema yake. Laisa yawmaidhin dinarun wala dirham, na siku hiyo hakuna dinari wala dirham, bali pia Allah hatambariki katika mali yake. Katika hili chuma na lile chuma hapa duniani, na hali ya kuwa amekusanya mali za watu za dhulma, kachukua kwa huyu kanyang'anya, hapa kadanganya, hapa kakopa kwa hapa. Sasa atakuwa huyu hakukopa, katapeli. Sasa amekuja amedanganya, mimi nataka hiki na hivi na hivi, akapewa. Kulipa silipi. Ha? Na mwingine utoe jeuri kabisa, nenda utakako, lakini mimi sikulipi. Sajua kwamba mkienda mahakamani mtaambiwa basi, hey, uwezo wako, mimi na uwezo wa kulipa kila mwezi shilingi 2000. Wadaiwa milioni 2, milioni 3, sasa utalipa shilingi 2000. Ulipewa 2000 mbili hivyo hivyo. Sasa uone cha kumfanya, pengine ana nguvu, kwambia nenda kokote. Lakini ulikuja ulibembeleza wewe. Sasa usije ukaona kwamba kadhia nayo yaisha tu hivi hivi. Kuna kulipana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtu akwambia tusubiri hiyo kiyama, kwani kuna nini bwana? Lakini pia Allah tabaraka wa taala habariki tena katika mali yako, ufakiri wa kwenye macho yako, tia ufakiri kwenye macho yako, Si ndio wale wanalalamika kwamba mimi nikishika pesa bwana haikai bwana. Angalia unakula vya watu vingapi bila ya halali. Dhulma ni kitu kibaya, dhulmu, adh-dhulmu la yadum, dhulma haidumu. Sasa wewe unakapokuwa katika hali hiyo, unatakiwa ukivi ulipe madeni ya watu. Lipa madeni ya watu, hata kama umebaki kwamba huna chakula sasa, lipa. Uza hiki, fanya hivi, lipa madeni ya watu, ubaki mweupe. Lakini kama una matumaini kesho, kesho kutwa, mwezi ujao kwamba nitalipa, nitapata hiki, na nia ipo, basi yule mwenye kudai anaambiwa katika sheria, kama asema Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara, waman kana dhu usra, yukuja waman au faman, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Na ikiwa ni mtu mwenye ukwasi, kwa maana kwamba hana uwezo wa kulipa kwa wakati huo, basi anatakiwa apewe muda mpaka wakati wa ukwasi. Ikiwa ni mkata, kwa maana kwamba amekuwa ni mgumu mali yake, wakati wake umekuwa ni mgumu, kipindi chake ni kigumu, basi kuna ule ubinadamu wa kupeana nafasi, mpe muda ndugu yako. Lakini si kweli uwe na ule ubinadamu na wewe kwamba huna, lakini unacho, lakini hutaki kutoa, una nini? Haya ni makosa, kwa sababu katika masala ya madeni kuna masala ya tafadhul, yani kusaidia zaidi kuliko kulipana, ni ihsan. Na mara nyingi sana watu wanapokopesha kwamba nakukopesha mwisho wa mwezi unilipe, mara nyingi mambo yanakwenda kinyume na ilivyokuwa. Sasa wewe wakati mwingine usabilie, usije ukaikamia kwa mia kwamba ni mwisho wa mwezi kweli. Mtu akwambie tu mwisho wa mwezi usije ukata tamaa, lakini pengine mwakani. Ukikwambia mwakani utaona sasa mimi sitaweza kukupa. Unajua hivi, lakini akwambia mwisho wa mwezi. Pigana matumaini hayo, kweli wafika mwisho wa mwezi hamna kitu. Yabaki ya jamani, sasa wajua bwana kuna mipango ilikuwa nimepanga, lakini sasa mambo yako yameharibika. Sasa na wewe usiwe msusuwavu, kama waona kweli hali iko namna hiyo, basi mpe muda. Lakini tofauti na hapo, waona kwamba huyu ana pesa asichezee, lakini hataki kulipa tu, hayo ni masala mengine. Sasa anaambiwa huyu sasa asicheze na mali za watu, alipe. Haya yamekuja baada ya kuwa tuzungumzie masala ya watu wanapokuwa katika hali ya mauti na hali ya maradhi, na hili lina dalili nyingi, lakini haya tuliyataja yatosha. Tayib, kadhalika hapana budi kufanya haraka katika kutekeleza wasia unaotolewa na mayit, hasa wasia wa madeni. Mtu anapokuwa anadaiwa na ameshahusia kwamba katika mali yangu fulani mtaitumia katika kulipa madeni. Maana inafahamika mtu anapokufa akiwa na haki za watu, na usidharau hata shilingi 1,000, 10,000, usidharau usema hii 1,000 tu. Maadamu ulichukua kwa mkopo kwamba mimi nadai nakopa, basi ni deni mpaka mwenyewe akusamehe. Bwana, waambie bwana nisamehe jambo fulani, basi nimekusamehe. Lakini ulichukua mkopo, basi hilo ni deni. Usije kaona kwamba 1,000 tu, 1,000 ya nini bwana, 2,000 tu, hata ana haja nayo, lakini ulikopa. Kwa hiyo kabla ya kugawana watu mirathi, kwamba wao mirathi, tufungue mirathi, tuangalie adaiwa, maiti anadaiwa. Kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni madeni. Ma haqqu mri muslimin yabitu lailataini walahu shay'un yuridu an yusiya fihi illa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi. Qala Ibn Umar ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala dhalik illa wa indi wasiyati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema si haki kwa mtu Muislamu kulala siku mbili na hali ya kuwa ana kitu anataka kikuhusia, isipokuwa awe wasia wake uwe umeandikwa uko chini ya mchago wa kichwa, chini ya mto, chini ya kichwa chake, mchago wa kitanda chake, ainue wasia wake. Yaani hii ni kutilia mkazo kwamba usilale ila una wasia. Haina maana kwamba lazima uweke chini ya mto, unaweza kuweka katika kabati, lakini wasia wako uwe upo. Usilale Isipokuwa tayari ulihusia wewe jambo la maana. Kama una madeni ya watu, usia kwamba kama nitashindwa kulipa katika uhai wangu,